Siku hii ya leo ni shukrani kubwa sana kwa wote ambao tuko mahali hapa, lakini kwa Watanzania wote ambao tunajua wanajua programu yetu ya Imbeju imeleta mabadiliko makubwa sana sana katika ujumuishi wa masuala ya kifedha. Kwa hiyo makofi mengi sana sana kwa programu ya Imbeju ambayo iko chini ya CRDB Bank Foundation. Kiangalia kwa kiasi kikubwa sana tunakuwa tunazungumzia kama nchi, kama taasisi kwamba jukumu letu kubwa na la kwanza ni ujumuishi wa Watanzania wote kwenye masuala ya kifedha. Katika kuangalia lile eneo ambalo watu wengi sana wanakuwa wameachwa, benki ya CRDB ambayo ikiwa inaisimamia CRDB Bank Foundation kama kampuni tanzu, tuliweza kuja na program mahususi ya Imbeju ambayo imelenga kusimamia programu mahususi kwa ajili ya wanawake lakini pamoja na vijana. Kwa hiyo kwa hapa nchini serikali imekuwa ikijitahidi kubuni sera, mikakati inayowezesha wananchi kutumia huduma za kifedha. Kati ya mikakati hiyo, mpango wa tatu wa taifa wa ujumuishi wa wananchi kiuchumi wa miaka mitano kuanzia 2003 hadi 2008 unaotekelezwa na Baraza la Taifa la Ujumuishi Wananchi Kiuchumi. Mpango huu unasisitiza umuhimu wa kubuni huduma rafiki kwa wananchi ili kuhakikisha kila mtu mzima anatumia huduma hizi za kifedha. Kwa hiyo makofi mengi tena kwa programu yetu ya Imbeju kwa sababu wameweza kuifanyia kazi pia mipango ile ambayo inakwenda kuaddress kwenye polisi zetu za nchi. Benki ya CRDB ikiwa ni benki kiongozi nchini imekuwa mstari wa mbele kabisa katika eneo hili, ikiweza kubuni huduma bidhaa kwa ajili ya kuwahudumia makundi mbalimbali katika jamii. Kwa mfano, tukianza na kundi la watoto, tuna akaunti mahususi kabisa, akaunti ya Junior Jumbo. Lakini baada ya hapo tuna watoto wetu ambao wako primary. Tuna akaunti mahususi pia, akaunti ya teen. Hii inamfundisha ikiwa ina uwezekano kabisa ambao mtoto atakuwa na kadi, atakuwa akifanya muamala, mzazi unapata message ya kujua kwamba leo mtoto katumia kiasi gani. Kwa hiyo katika hiyo unamfundisha discipline ya kuwa jinsi gani akipewa pesa na yeye pia ana uwezo kutumia kwa kiasi. Kwa wale ambao watakuwa wapo chuo, tuna akaunti za skola ambazo zinawafanya waweze kuwekewa hela yao ya matumizi boom kama wanavyowekewa na bodi ya mikopo, na ni akaunti hiyo ambayo inawasaidia kutokana na huduma tulizoziboresha wanafunzi walioko vyuo vikuu ambao wanapata mikopo ya elimu ya juu wana uwezo wa kupata huduma ya Boom Advance. Tunawakopesha ule muda ambao boom lao bado halijaingia. Kwa wastaafu pia tuna pension account. Kwa wale ambao ni wafanyakazi tuna salary account. Kwa hiyo ukiangalia benki ya CRDB imeanza kuanzia mtu anazaliwa mpaka unakuja kustaafu, ipo pamoja na wewe. Lakini kwa sababu kundi tuliloko hapa leo ni wajasiriamali, sisi pia tuna akaunti yetu ya Imbeju ambayo tumesikia hapa vigezo vyake, hutaona ikiwa ina makato ya kila mwezi. Kwa hiyo inakuonyesha pia ni sawasawa na ambapo ungeziweka kwenye kibubu, lakini saizi umeziweka benki, sehemu ambayo ni salama, haina makato na una uwezo wa kuziaccess muda wowote kutumia channels tofauti kama sim banking. Pamoja na kuwa CRDB Bank Foundation ni kampuni tanzu ya benki yetu ya CRDB, na kupitia idara hii ya wateja wadogo na wakati ambayo tunaendelea kuangalia katika ujumuisho huu, hususan vijana na wanawake ambao wengi wao hawajaunganishwa katika huduma za kibenki. Kwa hiyo tunaweza kuendelea kupata huduma hizo ambazo mwanzo kabisa katika lile kundi ambalo lilikuwa limeachwa, Imbeju ndio channel pekee ya kuanza kuangalia, kwa sababu tumesikia katika igizo letu lililopita jinsi gani ilivyo rahisi kupata akaunti yako ya Imbeju. Kwa hiyo ukipata akaunti ya Imbeju unapata huduma sawasawa na mtu mwingine ambaye alikuwa na vile vigezo ambavyo wewe ulikuwa umeshindwa kuvipata mwanzoni. Sasa tunajua benki yetu ya CRDB Inaongoza pia kwa kuwa na mtandao mkubwa wa matawi hapa Tanzania. Mpaka sasa tuna matawi zaidi ya 254, na katika kila tawi kuna watu ambao wanatoa huduma ya Imbeju. Kwa hiyo ukiona tawi la CRDB usije ukaruka tawi hilo ukasema huwa anapata huduma sehemu fulani. Huduma ya Imbeju inapatikana kwenye matawi yote ya benki ya CRDB, na ndio umuhimu wa wewe kufungua akaunti ya Imbeju ndani ya benki ya CRDB, kwa sababu sisi tunasema kama benki ya CRDB tunasema ulipo ulipo. Kwa hiyo maana yake huna haja ya kusafiri umbali mrefu kwa ajili ya kupata akaunti hiyo, lakini pia una uwezo wa kufunguliwa akaunti hiyo popote utakapokutana na maafisa wetu ambao wanafanya kazi hizo. Hivyo basi, tukiwa kama sehemu ya washirika, leo hii tunajivunia sana kuona programu ya Imbeju ikiwa imewafikia wajasiriamali wanawake na vijana zaidi ya 600,000 kote nchini. Malengo yetu ni kuwa baada ya uwezeshaji huu ambao wajasiriamali hawa wanaopata kupitia programu ya Imbeju ni kuwaona wakihitimu na kuingizwa kwenye uwezeshaji kupitia benki yao pendwa ya CRDB katika idara ambayo inatoa mikopo midogo pamoja na ya kati, na baadaye kwa wale wengine ambao wameendelea kufanya vizuri na kuwa na discipline na pesa zao kuwa wateja wakubwa. Kampeni hii ambayo inazinduliwa leo itakwenda kuongeza kasi ya kuwafikia vijana na wanawake wajasiriamali wengi zaidi nchini kote, hivyo kuongeza tija ya uwekezaji huu uliofanywa katika jamii na taifa letu. Na mimi tumesikia hapa kaimu mkurugenzi wa CRDB Bank Foundation Kangu Fadhili ambaye alikuwa anaeleza jinsi gani ambavyo kuna malengo makubwa na kwamba kwa nini kampeni hii imekuja sasa hivi. Kwa hiyo baada ya kufanya uzinduzi wa kampeni hii, tutaona safari zikianza kuelekea kwenye mikoa aliyoitaja, ambaye gari au msafara ukitoka hapa tunategemea utapita njia tofauti tofauti, njia mbili tofauti, lakini tunategemea ndani ya siku zisizozidi 25 tuwe tumesha cover mkoa wa Mbeya, mkoa wa Songwe, Ruvuma, Njombe, Katavi pamoja na Rukwa. Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba huu ni mwanzo, tukimaliza hii ni kama phase 1, tunakuja. Wanasema CRDB hawapoi lakini pia hawaboi. Naomba nitumie nafasi hii kuweza kutoa rai kwa vijana wote ambao tunasema anatakiwa awe na wazo bunifu. Kwa hiyo sio kuwa na dhamana. Kwa kijana unatakiwa uwe na wazo bunifu, lakini kwa kina mama unatakiwa uwe kwenye kikundi kilichosajiliwa, lakini kila yule mwanachama mmoja mmoja kwenye kikundi anatakiwa awe na biashara. Kwa hiyo sio lazima kikundi chote muwe mnafanya biashara ya aina moja. Kwa hiyo kila mmoja anakuwa na biashara yake tofauti na mwingine, lakini kwa sababu mmeungana kwa lengo moja ili kila mmoja asaidiane na mwenzake, hii ni fursa ya pekee sana kupitia Imbeju, na tumesikia kiasi kikubwa cha pesa ambacho kimeshatolewa kuwawezesha wakina mama pamoja na vijana.
Kibali cha kukutana hapa katika hafla ya uzinduzi wa programu hii ya Imbeju ambayo tunaenda kufanya roadshow ambayo imepewa jina la Imbeju Uwezeshaji. Kampeni hii ambayo tunaizindua leo ni sehemu ya juhudi za taasisi yetu ya CRDB Bank Foundation kupitia programu yake ya Imbeju ambayo inajipanga kuboresha maisha ya vijana na wanawake wajasiriamali kwa kuchangia ukuaji wa uchumi wa taifa letu. Programu hii ambayo tulizindua rasmi mwaka 2023 imeleta mapinduzi makubwa katika kuchochea ujumuishi wa kifedha na kiuchumi ambao wanawake na vijana kote nchini wamekuwa wakiunganishwa kwa fursa mbalimbali. Fursa ya kwanza ni kupatiwa elimu ya fedha ambayo ni kitengo kikubwa sana hiki, lakini pia mafunzo ya uendeshaji biashara, kuunganishwa na akaunti ya Imbeju inayowezesha kusimamia na kuendesha biashara zao, kuunganisha bima ya maisha pamoja na bima nyingine za biashara Ikiwemo bima ya mifugo, mazao ya wakulima pamoja na wafugaji. Pamoja na fursa nyingi nyingi ambazo tunazitoa katika programu ya Imbeju, pia tunatoa fursa za wanachama kuwa mawakala wa benki ya CRDB, lakini pia kuna fursa za kuwa mabalozi wa benki ya CRDB.